Enda wewe.
Eh, unajua mimi hata tupigane kwa hii nyumba. Eh.
Unaenda kuzuzu.
Odi.
Na nataka tu karibu.
Eh, kuna mtu kwa mlango.
Ingia tu, mlango iko wazi.
Eh.
Habari yenyu?
Ah, karibu sana.
Mzuri. Eh.
Umeingia nikadhani tu bulldozer inataka kubomoa nyumba. Ndugu yangu, karibu hapa.
Usijali maneno zake.
Kalia hapa. Hapo kuna inakuanga na shida fulani pale inaweza vunjika.
Okay. Mi nafanya na watu wa NGO.
Eh.
So I'm a nutritionist.
Eh.
So tuna educate watu vile wanafaa kukula
Eh.
na kufanya balancing ya chakula. So mwili ikue fit.
Oh. Eh.
Yeah. So kwa majina naitwa George.
Eh, George.
Yeah.
Nyinyi mnafundisha watu vile wanafaa wakule mwili kuwe fit.
Yes.
Balanced diet.
Kama hiyo ya sasa madam amepata.
Balance diet. Vile we mwili yako imekuwa fit, umebalance diet.
Eh, usiangalie yangu.
Baby yawa.
Ah, nakuuliza, unajua hii kutembea kwa nyumba za watu na uchumi ni mbaya.
Mm.
Unakuja na story ya nutritionist. Hii nutritionist watu wakule hiyo chakula mnaleta yenye tunakula vizuri hiyo. Mnaleta ama nyinyi mnaleta tu mambo na mdomo?
Ah, bana, ni kukufundisha, si ati tunaleta chakula.
Unatufundisha nini? Wewe unakula hiyo balance diet.
Na wewe wanakufundisha.
Wewe mwenyewe ujifundishe, wewe mwenyewe umekula sana hivi, mbona ujifundishe? Hii ni balance diet. Hii ni balance diet hii.
Ni ya serikali, si yangu.
Na mbona wewe hata kama ni serikali, mbona wewe usikule hiyo balance diet unakuja hapa hiyo chakula ulituletea?
Serikali ndio imenituma.
Kama serikali inajua tunafaa tukule balance diet, inatuletea hiyo chakula. Mimi sipendangi ujinga zingine.
Lakini watu hawana aibu jameni.
Wetu wengine munanga ibo.
Eh.
Unakuja kwa nyumba ya mtu unati una wewe ni nutrition na hujabeba hata unga.
Si ungesema unatafuta kazi ya bonsa. Nutritionist na yeye ndiye anakaa.
Nutritionist na wewe mwenyewe ni kama unakula chakula yote. Maragwe na unakula unakunywa mpaka uji na ugali.
Yo.
Hujui uji na ugali ni the same.
Sasa mi ndio nafaa kukufundisha ama wewe ndio unanifundisha?
Ni protein. Wacha kuniambia unanifundisha aje? Si mtu ananifundisha ningeona tu vile amebalance diet.
Hata sisi afadhali sasa sisi tuende tutembee tuambie watu. Juu sisi tuko fit.
Niambie watu Wewe unaniambia nini wewe hata huwezi toka hapa mbio hata nikifungua dogi yangu.
Unajua maybe ni kulingana na pesa yangu ndio maana niko hivi.
Si mambo na pesa.
Lakini sasa unajua mimi nataka nikufundishe, maybe itakusaidia. Juu balance diet inasaidia.
Hakuna bwana. Wacha tukule chakula yetu vile tunapata. Vile unakula hiyo yako yenye unakula kimalamala hiyo.
Umetoka unafanya na NGO gani?
Unafanya na NGO gani yenye hiyo?
Si naongea nafanya na nini Kenyan government.
Ama nyinyi ni wakora wenye mnaibia watu manyumba. Nyinyi ni wakora mnaiba TV.
Ati
Haya, naweza kupatia ID yangu uangalie kama siko huko.
Wachana na ID, mbona ujifundishe wewe mwenyewe? Mbona ujitrain kukula vizuri? Eh?
mimi kama hii sijaiona.
Kama mapaja yako peke yako imetusinda wote tusikane hivi tukiaga bibi yangu.
Mtu anafundisha watu inatoshana na hata hizi yawa.
Unakuja na nutritionist. Nutritionist kitu gani? Wewe unakula aje? Wewe unakula karibu kila kitu. Wewe unajua hata balance diet. Hii ni balance diet. Ona zingo kuna balance diet.
Hii kazi ya serikali ni ngumu.
Ona kifua kitumbo ina balance, ona mikono. Inatozana hata na mapaja yako hii ndogo hii. Natuambia nini bwana?
Huyu si mtu wa nutrition. Huyu ni kama anatafuta lunch kwa manyumba za watu.
We kama unatafuta lunch umekuja time mbaya tulishakula.
Umekuja tulishakula jameni tukamaliza.
Rudi huyo mtu alikutuma mwambie hatuna hiyo chakula ya kubalance diet.
Imeisha.
Imeisha tuna.
Eh,
Mimi ni mtu wa kibarua yenye
Haya, ni sawa.
yawa.
nimepata ndio nakula.
Ah, haina shida, wacha niende kwa jirani yako nione kama ata nini.
Peleka hiyo nutritionist huko. Enda utafukuzwa tu huko.
Hata jirani atakufukuza,
Hiyo jirani ndio senior dio anaenda kudio sasa ndio huyo hata sitofu ndio hakuna kwake.
hata apiki.
Hata piki anatoa wapi?
Unaenda kumwambia napika balance diet wapi?
Balance diet anatoa wapi? Bwana peleka shida yako huko bwana. Siku hizi unaweza ona mtu ako hivi kumbe ako na stress zake.
Huu ni mtu wa balance diet.
Kumbe ndio maana mnapendana.
Sasa hiyo umebalance diet.
Hii ndo six pack. Huyu ndi six pack.
Toka kwa hii nyumba bwana, utafanya msumwale zianze kuanguka bwana.
Mubaki salama.
Hiyo uzito umeleta hapa.
Tumbo imejaa nguo.
Hizi msumwale zitaanza kuanguka hapa landlord ni. Una tumbo ime ati balance diet.
Tumbo imejaza nguo ati balance diet.
Hiyo ni balance gani? Sitaki kuona
Una balance tumbo minyoo, una balance minyoo kwa tumbo.
Na next time usikuje hapa, sitaki kuona watu wakubwa wakubwa wakiingia kwa hii nyumba, landlord ataongeza bei ati nakuanga na watu wazito.
Eh, wadhani marafiki zetu ni watu wazito. Wanatafuta lunch.
Mimi sipendi hiyo ujinga.
Akwende huko.
Pika chakula, wewe pia unakuanga na mdomo.